President Mwai Kibaki, the clergy, magavana, all distinguished guests, ladies and gentlemen, andu wa Nyeri muriega, muriega ringi, Mwathani arogocwo. Asanteni sana. Unajua mimi ni mdhoniwa, nimekuja kwa dhoni, mpaka niongee kilugha. Tumekuja na majonzi tele. Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Hasa wiki hizi zimepita, wana wa ndege wa hapa Nyeri wamekuwa na yumba yumba kabisa, sababu mti mkuu umeanguka. Lakini Waingereza wanasema the king is dead, long live the king. Sasa James Nderitu ameanguka, lakini Maathai iko, Roni iko, wengine wako, sio? Kwa hivyo maisha itaendelea. Nimekuja kwa sababu ya urafiki kati yangu na Nderitu Gachagua. Nilikuwa introduced na yeye na marehemu Profesa Wangari Maathai wakati tulipokuwa tunafanya campaign ile mwaka 2002. Sasa wakati huo candidate yetu alikuwa amepata ajali, alikuwa ako chini. Mimi ndio nafanya kampeni ya urais. Sasa wakati huo marehemu John Michuki akaja kwangu akasema nije hapa Central. Nikasema hapana, si kwako. Mimi sitaki kufanya campaign Central Province. Nyinyi mtaweza, wacha mimi niende eneo zile zingine kule ambaye KANU unatusumbua sisi. Nikazunguka, lakini Maathai akaleta Nderitu, akaniambia huyu ndio candidate wetu huko Mathira. Kana sasa yeye ndiye alikuwa ameangusha rafiki yangu Matu Wamae. Nikamwangalia na nikamwambia utaweza? Akaniambia utaweza. Ndio hapa Mathira peke yake nilikuja kufanya kampeni. Na yeye akaingia. Alipoingia kwa bunge amekuwa mbunge mpole sana. Mtu ambaye alikuwa very calculating kwa bunge. Tena hasimuzi kabla hajafikiria. Amewacha rekodi nzuri sana katika bunge. Baadaye akasimama kama sasa candidate kama gavana. Amekuwa gavana. Na kama gavana alipochaguliwa nilimtumia yeye pongezi. Na amefanya kazi nzuri sana. Hawa magavana pamoja na serikali kuu inaongozwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto, wao wamekuwa kama pioneers kuanza kutekeleza hii katiba mpya. Wakati tulipokuwa mimi na Kibaki tulikuwa na ile katiba mkongwe. Lakini hii katiba mpya ambayo imeleta ugatuzi imeanza kufanya kazi chini yao. Saa ingine kama mtu anafanya makosa unaweza kumsamehe, manake hii ni kitu mpya, ni pioneer. Devolution tulisema is an idea whose time has come. But you are dealing with the people who are used to the old system, a centralized system of government. Therefore, kingine bado wako na kasumba yale ambayo yaliyopita. Unawasamehe kwa kutojua. So at the national level, you have a parliament and the executive arm.
That has been an established system for a long time. Parliamentarians know their limits. They are supposed to legislate. Though these days, they spend too much time interrogating the executive. But at the new arrangement at the counties, there still has been a problem. Manake, gavana na executive yake iko pande hii, na wale ma MCAs wako pande nyingine, bunge tena. Lakini hawajajua ya kwamba oversighting does not mean executing. Ati wewe kazi yako ni kuangalia kazi inaendelea vizuri, lakini sio wewe useme ya kwamba huwezi kufanya kazi katika my ward bila mimi kutoa idhini. Na wewe huwezi kuwa kandarasi, na wewe tena wewe vile vile ni MCA. Hii imekuwa shida. Budget is not being approved. Standoffs. In this regard, I want to pay tribute to my friend Nderitu Gachagua and the governor of Makueni for standing firm in support and defense of devolution. That you will not be blackmailed, you will not be intimidated, so that you can allow what is called, they call it the trips at the bonding. Bonding. You go where you travel all the way to Malawi to go and bond. Nasema wewe na bond na bibi yako na unakaa naye nyumbani. Bonding gani? These kind of things, benchmarking. That you're going to go and benchmarking in Brazil about devolution. So too much money, public funds are being wasted on trips which are not adding any value to our country. And that's why I think Gachagua is great, because he stood firm and said, I'd rather be sacked, I'd rather be impeached, but not to give in to blackmail and intimidation. The national government will not work if the parliament refuses to pass the budget. Why should the county government refuse to pass budgets? Because the governors refused to pay allowances toward this and that. These are things that we need to deal with as a country in order to make the devolution work smoothly in the interest of our people. So I am grateful to come to today to remember our friend. And as we were urged earlier on today, it's not a day for politicking. So I will not politic. But I bring condolences from my colleagues, Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Moses Wetangula, and Honorable Musalia Mudavadi, and my brother, Dr. Oburu Oginga and the Oginga family. Thank you very much.